Unatokea hapo. Yesu anakujua. Wewe uliyekuja na tumbo linakusumbua, Yesu anakujua. Yesu anakujua. Yesu anakujua. Mwambie Yesu niguse, Yesu niguse, na anakugusa. Sasa hivi anakugusa, na mimi nimesimama hapa, nimesimama, nimesimama ili Bwana akuguse.
Saidieni, msaidieni.
Bwana anakugusa, anakugusa, anakushika hapo.
Inua imani yako wakati mtu wa Mungu anaendelea kufanya maombezi.
Unataka kuinuliwa kihuduma, unataka kwa kinabii, kwa miujiza, kwa uponyaji, kwa wa fedha, kwa maono, kwa jambo fulani likatendeke, na upako unakuja hapo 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 hapo. Upako ni nguvu ya Mungu isiyoonekana inayofanya kazi zinazoonekana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea mara moja. Guswa hapo, Yesu aweke mkono juu yako, pokea anointing, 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 anointing ya jambo fulani, anointing ya kitu fulani, anointing ya jambo fulani. Ukumbuke wiki iliyoisha tuliona Roho Mtakatifu anatia watu mafuta kwa jina la Yesu. Pokea, pokea, pokea. Yule unayenisikiliza wakati huu, mafuriko yawe kwako, mafuriko yawe kwako, mafuriko yawe kwako, mafuriko yawe kwako, mafuriko ya kinabii. Yeye anayefunua mambo ya sirini uzilie, anayefunua mambo yaliyojificha, atie upako juu yako. Kauke. Kuna mtu anafunikwa hapo sasa hivi.